Naitwa Rajabu Abdallah Shaha, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Taarifa hizi nimezipata na ninazifahamu kwa kiasi, kwa sababu katika kipindi cha tukio na mimi nilikuwepo kama mlinzi wa mtaa. Ilitokea mnamo kama saa 6, saa 9 usiku ambapo walimkamata kutokea Kigilagila huyo kijana, wakawa wamekuja naye katika mtaa huu wa Kiwalani. Walipokuja katika mtaa wa Kiwalani, sisi walitukuta kama walinzi wanane na mimi nikiwepo kama mkuu wa msafara ule au mlinzi. Wakaanza kutufahamisha kwamba huyu tumemkamata na yeye tumemleta huku kwa sababu walikuwa wanahitaji wao wampate mlinzi mwingine, kwa hiyo nani mwizi mwingine. Kwa hiyo yule mwizi alikimbilia huku na yule kijana ndio alikuwa wa pili katika kumkamata. Baada ya kumkamata, walipokuja huku tukawa sasa walinzi kama wawili watatu watano wakaongozana na wale walinzi ambao waliotokea Kigilagila, wakawa wamekuja huku. Katika kuja kwao huku wakaenda mpaka maeneo ya yule waliopotaka kwenda kumuonyesha yule mlinzi mwingine, yule mwizi mwingine. Walipofika kule, kwa bahati mbaya hawakumpata. Na katika wale walinzi mmoja wapo alikuwa anaitwa Omari Mbilinyi, akasema humo anamotaka kwenda kuonyesha eneo hilo kuna mwizi, kuna mtu mwingine analala naye, huyo sio mwizi, msije mkamtoa mkamuua. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa walivyoweza kumtoa kipindi hicho tulipokuwa mimi niko pale kule, mimi sikutokea kwenda. Waliokwenda waliokuwa ni vijana wale ambao niliokuwa nao mimi katika ule ulinzi. Sasa walipofika kule, wao walipoanza kubishana kelele kelele zile za usiku, ndipo walipotokea wananchi wengine katika kuvamia, baada ya kusikia mwizi mwizi. Si unajua tatizo la wizi likitokea, watu sasa wameamka na kuja kumuona, ndio yeye yule tulikuwa tunamtafuta Masekerepa, huyu ndio Masekerepa huyu. Wakaanza sasa kumpiga na kufikia hatua ya kupoteza maisha yule kijana. Huyo Masekerepa alikuwa na historia ya wizi. Kila mmoja katika mtaa wangu wa Kiwalani walikuwa wanamfahamu kama ni mwizi katika miaka ya nyuma, lakini sio hii msamaha wa juzi. Maanake kuna gazeti sasa hivi nimeona kuna taarifa ambayo wamezizungumzia msamaha huu wa juzi. Hapana, kihistoria walimwacha mzee nani rais alimwacha katika kipindi kilichokuwa kimepita. Kusema kweli ni jambo la kusikitisha, hasa kwa vijana. Inatakiwa sana vijana wajaribu sana kujifunza na wajue kweli walichokifanya yule kijana si kijema, wanapoteza maisha. Wanatakiwa lazima waendelee katika kujiweka huru na katika kufanya kazi, sio kufikiria masuala ya uvutaji wa bangi, uvutaji wa wizi na mambo mengine. Mambo hayo yanaharibu sana kimaisha.